Hapa kwenda Biafra ndio balaa kabisa.
Bala bala. Mimi haki hata kina kabeba vitu ndio mimi huogopa.
Haina haja kujisumbua.
Sasa mimi saa ingine upita tu ngamkua kidogo papa papa niko na nini. Mimi nakwambia hata hapa Majengo saa ingine kuswali hapo mimi hushindwa kazi, sisi kudanganyi. Yaani magari vile zenda bana.
Lakini tabu wajua ukiwaishi hivyo.
Ah, basi mimi huja tu ngamkua jamani niko pale pale. Ama labda niwe na mtu reliable ndio naweza kutoka ni swali. Otherwise hivi
Haina haja kujisumbua hivyo.
kabisa.
Tena sasa kama mazishi hivyo. Lamu dishes bado vile vile.
Iko bana.
Wale wale jamaa. Washaendelea sana.
Wow. Mtaa wetu bana haijachange.
Majengo eh. Ndiko hapo hapa bwana.
Haijachange. Mtaa wala
Gari mimi ningekuja lakini njia hii pia sawa. Si ati ni magonjwa kila sema pia nashukuru Mungu sasa.
Kabisa.
Kwa sababu kulikuwa vitu vingi kwa siwezi kufanya wajua, kwa sababu ya safari yenyewe nasema anyway sawa sawa tu.
Kabisa. Inshallah khair. Hata sisi kukuona bana.
Amadi wamuona pia?
Naam.
Amadi
Amadi Ndope. Yeah, we meet on Fridays usually.
Friday. Okay.
Jamia Mosque jamaa wengi wale sipoteana, angaa at least Friday sisi tukutane.
Naam.
Najua hapa sasa kwa sababu ya jam tutapandia hapa juu.
Okay. Hapa nilikuja pia nikapita bwana. Wakumbuka ingia huku Kikomba.
Yes. Kadenga nichekesha, anambia kazi bwana, twende tukamngoje huko stage bwana. Anaambia kazi si mtu kupotea bwana.
Hapana. Ah.
Kazi si mtu kupotea. Musa.